Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu, nifate vizuri. Kuna kiumbe Mungu amekiumba, kaa ukitafakuri, ni ulimi. Namna Mungu alivyouumba, aliuona kuwa ni kiumbe hatari sana, akakiweka jela, akakiumba katika mwili wako, akakiweka jela, akakifunga. Alipokifunga alijua ni hatari sana, akakiwekea mnyororo wa kwanza ndani, unakibana. Ulimi umebanwa na mnyororo mzito mwisho. Ukisogea kidogo mbele utaona mnyororo mwingine chini umebana ulimi. Alafu Mwenyezi Mungu akajua huyu ulimi hatari sana, akaja akauwekea vyuma, ndiyo meno akayaweka mbele, maana usitoke. Akaweka askari wa ukaze, kisha akaufunga kabisa na milango yake miwili ambayo ni midomo miwili. Tahadhari na ulimi. Lakini na yote, ulimi una ujanja mwingi sana, utapata pa kupenyeza na kuangamiza. Maneno mengi, habari nyingi, porojo nyingi, uongo mwingi, haya na mengineyo. Chunga maneno yako sana, ulimi ndo unaangamiza dunia. Acha kusema, sikiliza sana. Acha kuzungumza, nong'ona kidogo kidogo. Chunga maneno yako, yakitoka kuyarudisha ni kazi. Utajuta maisha kwa lile ulilisema, machozi yatatoka na haujui utalirudisha aje nyuma. Ndugu yangu, chunga maneno yako, iwezekane lile utakalotaka kulisema liwe na thamani. Thamani ya watu wengi, wawe walimu, mashehe, wanasiasa, matajiri, watu wote, ukisema ndo tutajua thamani yako na tutajua tukuweke wapi. Tuna hamu useme tu, ukifungua tu mdomo tunaelewa kumbe hamna mtu, kumbe huyu mtu ni fefe, na masomo yako na utu wako na utajiri wako. Kumbe chunga lile utakalolisema. Tuwe na hamu ya kusikia, tusiwi na upuuzi wa kudharau maneno yako. Ndugu yangu, ulimi ni zawadi yangu hiyo kwako. Jichunge sana ndugu yangu, upate usalama wa kunusurika na moto wa Jahannama. Mungu akubarikie.